Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mwana HAS_BILLION? E bwana, niko hapa kukusogezea habari kuhusiana na safari mpya ambayo imetangazwa jana. Kwa wale ambao mlipata nafasi ya kuweza kuona mitandaoni, ni kwamba msanii kutokea recording label ya Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la HARMONIZE ametangaza safari mpya ambayo ni ya kumrudisha mwanamuziki wake kipenzi na mwanamuziki wake wa mara ya kwanza kabisa ndani ya Konde Gang anayefahamika kwa jina la IBRAAH. IBRAAH amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kwa mara ya kwanza wamekuja Tanzania kupitia recording label ya Konde Gang, na hakuna msanii mwingine ambaye alishawahi kupita Konde Gang tofauti na IBRAAH. Na amekuwa ni msanii pekee ambaye pia ameshangaza watu wengi kwa sababu alipokuja mwanzoni hakuna aliyetegemea kwamba atakuwa ni msanii kutokea Konde Gang kwa sababu hakuwahi kufahamika, hakuwahi kuwa msanii ambaye aliwahi kufanya kitu kikubwa labda watu wakashtuka, na kuwahi kuwa msanii ambaye labda hapo mwanzoni wakati Konde Gang inaanzishwa alishirikishwa, ama alikuwa ni sehemu ya HARMONIZE, ama alikuwa ni sehemu ya wasanii wengine ambao walikuwa na sapoti, sehemu ya familia ya wana Konde Gang ambao mpaka sasa hivi wanafahamika kwamba huyu kweli alikuwa ni Konde Gang kabla hata Konde Gang kuanzishwa, ama huyu kweli alikuwa na ukaribu wa HARMONIZE kabla jambo lolote lile kuweza kufanyika. So IBRAAH ni moja kati ya nyota ambazo zimeng'aa mara baada ya HARMONIZE kuzinyenyua from nowhere. Yani alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao hakuwahi kufahamika wala kufanya kitu chochote kile ambacho kilileta maajabu yoyote yale. Sasa hii ndo tunaitaga from down to the top, na HARMONIZE ametangaza kwamba sasa hivi anamrudisha IBRAAH nyumbani kwao, ambapo tunafahamu wote ni msanii ambaye anatokea katika mkoa wa Mtwara, mkoa ambapo yeye mwenyewe HARMONIZE anatokea. Sasa jana wakati HARMONIZE anapokea ubalozi wa Yes, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama hii video, huu ni ubalozi ambao unamuonesha HARMONIZE akiwa anaupokea kwa mara ya kwanza. Amepokea ubalozi mwingine mpya kutokea nchini Tanzania, ubalozi wa kampuni ya Kitanzania ambayo imekuwa ikijihusisha na masuala ya sigara. Sasa jana kulikuwa kuna mambo mengi sana kuhusiana na huu ubalozi, na kulikuwa pia kuna baadhi ya maswali watu walikuwa wanamuuliza, inakuwa kwa vipi wewe unafanikiwa kuweza kupokea ubalozi wakati wengine wamekaa tu, na ni kipindi cha corona, kipindi ambacho ni kigumu kuliko kawaida. Aliongea mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ambayo mimi nakumbuka, alisema nadhani ni Mungu na jitihada binafsi, lakini pia ni Mungu na upambanaji ambao ninao, ni Mungu pamoja na aina ya kazi ambazo nazifanya, ya kwamba ni moja kati ya kazi zenye quality ya hali ya juu. That's why pia nimefanikiwa kuweza kupatiwa huu balozi ambao leo mnaweza mkawa mnauona na kujiuliza inakuwaje tu mara baada ya corona mimi ni balozi wa kwanza kupokea ubalozi mkubwa hivyo. So HARMONIZE alitaja mambo mengi sana kama sehemu ya sababu za msingi na kama sehemu ya sababu ambazo zimemfanya yeye kuweza kupokea ubalozi ambao of course jana tuliona akiwa anaupokea. Sasa mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 8 2020, leo nikukumbushe tu ni mnamo tarehe 8, I mean tarehe 11 mwezi wa 8 2020, ambapo tumebakisha wiki moja tu na wiki haitimii, by the way ni siku 11 ambazo zimebakia kuweza kuelekea Mtwara, na tayari ameshatangaza kuwa atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapata nafasi ya kuweza kuelekea kule kuhakikisha kwamba mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Na mimi yangu kazi nitahakikisha kwamba nakusogezea habari zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba pia nakupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea kule Mtwara, iwapo kama Mwenyezi Mungu ataturuhusu kuweza kuipata hiyo fursa. Tunajua maisha yenyewe haya. Yes, leo upo, kesho haupo. So kikubwa zaidi ni kwamba nitahakikisha kwamba nakusogezea hizo update ili uweze kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Right now mimi naomba nikuache utazame namna ambavyo aliupokea ubalozi wake ili uweze kufahamu pia ni nini ambacho kilijiri siku ya jana.
Tarehe 22 ya mwezi huu tunampeleka, tunamrudisha nyumbani IBRAAH. Tutafanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 homecoming, IBRAAH anarudi nyumbani pale Nangwanda sijaona. Viingilio tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani tunataka uwanja uwe sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu IBRAAH is ready.
and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia IBRAAH double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. Nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani, muwe tayari. Nimrudishie mic Bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee. Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu.
Kiukweli leo hatutozungumzia sana kuhusiana na Chinga Day, lakini mimi niwaambie kwamba waandishi wote ambao wamefika hapa, natoa ofa kwa waandishi wote, tutasafiri pamoja kuelekea Mtwara tarehe 22. Karibuni sana.
Asante. Basi baada ya hapo nadhani zoezi linalofuata tutashuhudia usainishaji wa mikataba ili ifanyike ikiwa ni kama symbolic kwa ajili ya habari hii, lakini baada ya hapo tutapokea maswali na kuweza kufunga session yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea, Beauty, naomba tusaidie kuongoza hili zoezi ili waweze kusign wakabidhiane mikataba, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine za kupata maswali matatu kutoka kwa wanahabari, alafu tutafunga session yetu kwa siku ya leo. Asante. Asante. Basi kwa wapiga picha nadhani hili ni tukio muhimu sana ambalo linahitaji kushuhudiwa. Kalika, kwa nini umeondoka? Unabidi ukae pembeni ya Francisco hapo. Safi. Yes. Kwanza wataonyesha mikataba wote kwa pamoja, inua juu mkataba tuone. Asante, makofi tafadhali. Thank you. Baada ya hapo they're gonna shake hands. Yes. And probably exchange contracts. Yes. Safi kabisa. Safi. Safi.
Au picha kushikana mkono pale
Mmepata picha nzuri. Francisco. Asante sana. Asante. Na mara zote sisi press zetu zinakuwa ni za mwendo kasi, za kikazi zaidi, hazina mambo mengi. Kwa hiyo moja kwa moja tutachukua nafasi hii kuweza kukaribisha kwa maswali matatu. Baada ya hapo tutafunga press yetu. Karibuni.
Kwenye swali.
Naitwa Ali, natoka Bongo 5. Mimi na swali moja kwa Harmonize. Kumbuka kama mwezi mmoja uliopita ulituahidi kwamba mwezi wa 8 utatangaza wasanii watatu, lakini tukaja kuona umemtangaza Styles kutoka Nigeria. Labda tunaweza kufahamu wale wawili imekuwaje? Swali langu ni moja.
Brother Ali kutoka Bongo 5, Brother Ali kutoka Bongo 5, umeuliza swali la msingi sana, japokuwa sio katika right timing. Today is about Yes and Konde Gang. Lakini inshallah very soon, kwa sababu mwezi ni wa 8, si ndio kwanza leo tuko tarehe 10, so tuna siku 20 nyingine. So today let's not talk about Yes and Konde Music Worldwide. One love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.